Marehemu alikuwa anaitwa kwa majina ya Baruani Mulembo Papi, ni Mubangubangu wa Kibangula, teritwari ya Kabambare, province ya Manyema. Marehemu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 1986, 1986. Cha ajabu nilishangaa kwenye hotuba ya marehemu mwingine hapa, inaonekana wote walizaliwa mwaka mmoja. Jina la baba, baba alikuwa anaitwa Nyembo Luamba. Mama alikuwa anaitwa kwa jina la Fatuma Mtowe, wote ni Wabangubangu. Na kwa bahati mbaya wote wawili waishafariki. Masomo. Baruani alisoma masomo ya primary akamaliza, akaenda sekondari akapata diplome kwenye electricité, na alianza kujishughulisha na kazi ya ufundi TV, simu na kadhalika. Alipoishi hapa kambini, aliongeza tena elimu ya kiimani ya dini. Alipata diplome kwenye umisionari na alianza kazi yake ya huduma na sehemu mbalimbali. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu. Alianza kulia jino, walienda kulingoa, hapo ndio ilikuwa chanzo cha matatizo. Baada ya hapo hali ikaendelea kuwa mbaya kwa upande mmoja, jicho likaanza kuota kinyama fulani, na walipofika Kabanga wakashindwa, wakamtuma Bugando. Bugando wakaenda kubaini kwamba ipo na kansa ambayo ishagusa ubongo. Huduma ilishindikana kwa maana hakukuwa dawa ya kumpa hapo hospitali. Basi tulimchukua marehemu tukaenda naye nyumbani, tukaanza kuangalia siku yake. Kwa bahati mbaya, aidha bahati nzuri, jana na saa 8 marehemu alikuwa ametuacha. Kuoa. Kipindi marehemu yuko Kongo, alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike, na alipofika hapa pia alioa na akapata mwingine mtoto wa kike ambaye nikaangalia kwa haraka haraka hajaneza hata mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana anaacha mke na mtoto mchanga zaidi akiwa hapo nyumbani. Ninatumaini kwamba hilo ndo lilikuwa la mwisho katika hotuba fupi hii. Kama kutakuwa mengine, nampa mzee Mike ili aendelee mengine.